Elvis Kosgei ananifahamisha kwamba hao walishika mawili matatu katika hotuba ya rais kwamba wadumishe amani na hadhi ya taifa, na wakaamua kama wanahabari wa Eldoret watapanda miti katika kuadhimisha sikukuu hii ya uhuru wa vyombo vya habari. Elvis, wacha nikurushie usukani unielezee mnaifanya namna gani? Ni wewe umewakusanya hawa wanahabari ama umewashtukizia tu ukaenda pale kuangazia wanachokifanya? Twende kazi.
Naam, Matambo, Waswahili wanasema kwamba mwenye tumbo ni tumbole, atangeuficha mkaja wake. Na kwa kweli si jambo la kushtukiza, bali ni hali halisi hasa katika eneo la Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo waandishi wa vyombo vyote vya habari katika kaunti ya Uasin Gishu wameweza kujumuika na kutumia siku hii makususi ili kuweza kupanda miti. Lakini kwa mengi zaidi wataweza tu kutuambia ni kwa sababu gani wametumia fursa hii ya uhuru wa vyombo vya habari na kuweza kujitosa hapa na kuweza kupanda miti kama wanavyoweza kusema. Na nitaanza moja kwa moja na mwandishi ambaye ni mkongwe, mwandishi ambaye ana tajriba ya siku nyingi, aweze tu kufungua ukurasa huu na aweze kutuambia hasa wako hapa siku ya leo kufanya nini na madhumuni yao yamekuwa yapi.
Thank you very much, Elvis Kosgei. I'm very happy to have participating here today in this event, and being that as a journalist, that we mark our day as journalists, that people should know that we should work freely. It is a freedom that we work professionally. But I'm shocked because in several occasions you get journalists being roughed up, beaten, killed. Like I can remember, there is a very senior journalist called John Kituyi, who was recently, last week was killed. And nothing has been taken. When we took matters to court, nothing is going on. Police is not going anything. We don't know what is happening. That's why we are here to demonstrate that what we are doing is professionally to the world. Thank you very much.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa anaitwa Bwana Kiptanui, tuweze kutuambia. Naona amesema kwamba vyombo vya habari ama uhuru wa habari kwa muda mwingi hasa katika kaunti ya Uasin Gishu ameweza kukandamizwa, akatoa mfano wa John Kituyi. Wewe una yapi ya kusema?
Kweli kabisa Elvis, siku hii ni uhuru wa waandishi wa habari, na sisi kama jamii ya waandishi katika kaunti ya Uasin Gishu tumeamua kwamba tutajiunga na wananchi wa hapa Kiplombe na Kenya Forest Service kupanda miti, kana kwamba sisi pia ni baadhi ya jamii. Watu pengine wanasiasa, wale wanaotuongoza wasione kuwa sisi pengine ni watu tofauti. Hapana, sisi ni baadhi ya watu wa jamii. That is why we are participating to feel part and parcel of the community. Na tungependa kuambia viongozi wetu kwamba waandishi wa habari ni chombo tu ambacho wanatumika kueleza ambacho kinachofanyika katika community. Asante sana.
Asante sana. Tuweze kusikia pia mwandishi huyu.
Asante sana Bwana Elvis Kosgei. Nataka kusema kwamba hii siku ya leo ni siku ya muhimu sana, na tunataka kusema kwamba kama waandishi kutoka kaunti ya Uasin Gishu tunaona na tunachukulia kwa furaha sana, kwa sababu hatujawahi fanya kitendo kama hiki, kwamba sisi tunakuja kupanda miti na tunahakikisha kwamba hata sisi tunashirikiana na baadhi ya vitengo za serikali kama Kenya Forest Service kuhakikisha kwamba ile 10% ya kupanda katika kila hizi jamii za miti. Nataka kuona kwamba hata sisi tunashiriki na tunaonekana kwamba pia sisi ni pamoja na wale wanajamii ambao wanasema tuichunge mazingira yetu.
Naam. Matambo, umetaja kwamba una Mwakideu pale na tuna mmojawapo wa vijana chipukizi, mshairi tu. Sijui kama una shairi la siku ya leo, lakini labda utuambie leo kuna yapi ya kuangazia na ujitangulize kwa majina yako.
Ni Victor Mlama, mwanahabari ripota wa Radio Maisha, na leo nimejiunga na wanahabari wenzangu hapa katika shughuli ya leo kutunza mazingira. Kile ambacho ningependa tu kifike kwa ulimwengu saa leo ambapo wanahabari tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari ni kwamba katika katiba za nchi mbalimbali ulimwenguni kuna uhuru wa vyombo vya habari. Na utapata kwamba wananchi katika mataifa yote ulimwenguni pia wana haki ya kupashwa habari kutoka katika idara zote za kiserikali. Kwa hivyo ombi langu tu kwa serikali zote ulimwenguni watimize, watekeleze na kuhakikisha kwamba sheria hizo ambazo ziko katika katiba hizo na kwenye mashirika yote ya kijamii na wale watetezi wa haki za kibinadamu pia tumlinde mwanahabari. Mwanahabari asiwe tu ni kiungo cha kutumiwa wakati wa siasa ili kujitafutia umaarufu wa kupata kura.
Asante sana. Huyo ni Victor Mlama, naomba ujitangulize kwa majina yako na madhumuni ya siku ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Job Nyangacha Helicopter, Upendo FM Eldoret. Langu ni kwamba sisi wanahabari tuna haki Na tukiwa katika jamii ni binadamu kama wale wengine wote. Leo hii ukiona waandishi wa habari tukiwa na kamera, vile vile tuko na miti tunataka kupanda kama wananchi wengine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wale wanasiasa wote ambao wanatishia wale wanahabari, tunasema tunaomba ya kwamba tusalimiane jinsi ambavyo Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta walisalimiana ili tuendelee kuishi pamoja. Asanteni sana.
Naomba pia mimi nikusalimu bwana.
Ndio, unisalimie.
Haya, ili kusawazisha labda jinsia, nitazungumza na huyu mwanadada aweze kusema majina yake na siku ya leo umepangia kivipi?
Kwa majina naitwa Beth Abuya, nafanya na shirika la Kenya News Agency. Leo kama wanahabari hatujaenda barabarani ili kulalamika ili mateso ambayo tunayapata katika tunapofanya kazi zetu, but leo tumeamua kwamba tushirikiane na wananchi wengine katika shughuli ya kupanda miti. Kenya sasa hivi iko na percentage ya 7.2 tree cover, but tunahakikisha kwamba pia tumechangia ili iweze kufika 10% in the next 4 years hapo.
Na Matambo vile vile waliweza kujumuika na jamaa kutoka shirika la KFS ambao wanalinda misitu. Labda tumeona mmejumuika na wanahabari hasa siku ya leo kupanda miti katika eneo la Kiplombe. Labda kama KFS mna yapi ya kusema hasa Wakenya ama waandishi wa habari wanavyosherehekea uhuru wa vyombo vya habari?
Asante sana Bwana Elvis kwa hii nafasi. Naweza kusema ya kwamba hii ni siku kubwa sana ambayo tumeweza kujiunga na wanahabari, waandishi wa habari wakisherehekea siku ya vyombo vya habari ya kuwa huru ama the Press Freedom Day, na hakika imeweza kuwa ya maana sana, na tumeweza kushirikiana siku hii ya leo kuona ya kwamba tumeweza kupanda miche 6,000 katika hii eneo ya Kiplombe, na mnavyojua ya kwamba miti hulete amani. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba sisi tukishirikiana na wanahabari kama shirika la misitu nchini Kenya tunaleta amani, kuwajumuisha pamoja na kuona ya kwamba tumeweza kuongezea utandu wa misitu ama forest cover uweze kutoka 7.2% uweze kufikia 10% ifikapo mwaka wa 2022. Kama mjuavyo, miti husaidia sana katika mabadiliko ya tabia nchi ama ile tunaita climate change. Kwa hivyo tunajua ya kwamba itaweza kusaidia mabadiliko ya hali ya anga ambayo tumeshuhudia. Kama miezi mitatu iliyopita tulikuwa na kiangazi kubwa, na saa hii tunashuhudia mafuriko ama mvua iliyozidi kiwango. Kwa hivyo niko na hakika ile asilimia ama ile contribution ama ile upanzi mtafanya siku hii ya leo utaweza kusaidia sana kuona ya kwamba tumeweza kuongeza utandu wa misitu nchini Kenya. Asante sana.
Naam, Matambo, labda kudhihirisha jinsi wanavyofanya kama unavyoweza kuona pale nyuma, mojawapo mwandishi mkongwe ambaye ndio Peter Ochieng wakiweza tu kupanda, kwa kweli kudhihirisha kwamba siku ya leo uhuru wa vyombo vya habari unadumishwa kupitia labda kutunza, kuhifadhi misitu hasa katika kaunti ya Uasin Gishu na kuonesha dunia kwamba waandishi wa habari wana nafasi nzuri katika tasnia hii ambayo imetumika kama chombo cha mawasiliano, chombo cha kuweza kuhakikisha kwamba wanamfaidi labda mwananchi wa kawaida kwa kupata habari tondoti, habari ambazo zinachipuka kila uchao, na ndio ndiposa wameamua kutumia siku hii makususi ili kuendeleza kupanda misitu. Na Matambo, labda kutoka kwangu Elvis Kosgei, na la ziada labda kidogo, pia mimi nimechelewa kwenye shughuli hii ambayo tutakuwa tunaendeleza mchana kutwa, na kama wanavyosema Waswahili kwamba mlimbo wa nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi.
Mwananchi. Elvis, asante sana. Unajua awali nilipoona yale matawi nilifikiria mmebeba miraa kujiongeza nguvu na mahanjam, lakini umenisawazishia kwamba ni miti. Asante sana kutoka kule Eldoret, Elvis yule akitujuza.